Hayo naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru sana sana, kwanza kwa kunialika mie kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mkutano huu wa uchaguzi wa chama chetu mkoa wa Mjini Magharibi wa ngome tatu: ngome ya wazee, ngome ya vijana na ngome ya wanawake. Mimi sina mengi kusema isipokuwa nataka uchaguzi huu uende uwe huru na haki, isiwe tunalalamika tu kama sisi bwana hatutendewi haki, hakuna demokrasia, uchaguzi ukifanyika hakuna haki. Lakini sisi wenyewe katika nyumba yetu hatutendi haki katika chaguzi zetu. Tuhakikishe kwamba sisi wenyewe kwanza katika chama chetu tunafanya chaguzi zenye uwazi na za haki na zinafikia viwango kabisa, ili demokrasia ishamiri katika chama chetu. Lakini mkumbuke kwamba sisi tumetoka katika kile marehemu chama chetu mnakijua, tumejiunga na ACT na sasa hivi tunaunga chama upya, au sio? Tumeanza chini katika matawi, tumechaguana, tukenda katika wadi, tukenda katika majimbo, sasa tumo katika mikoa. Tukimaliza hapa tunakwenda katika mkutano mkuu wa chama kuchagua uongozi mpya wa chama chetu. Kwa hivyo mjue hapa ndo tunaimarisha chama. Chama ili kimadhubuti, lazima tuchague viongozi madhubuti, sio viongozi mahaluki wale mamluki. Tusichague viongozi ambao kama wataweza kutusaliti huko mbele. Tuna muda mchache sana kuanzia sasa hivi na uchaguzi wa 2020, na hizi ngome ni muhimu sana katika masuala ya ujenzi wa chama na muhimu sana katika uchaguzi unaofuata. Kwa hivyo wasia wangu wa leo ni kwamba uchaguzi huu wa leo na wa kesho usimamiwe kisawasawa na ufanywe kisawasawa, utimize vigezo vyote vya demokrasia ya chama chetu. Hatutaki makundi, na makundi tunapiga vita sana sana. Makundi haya yatatuathiri sana na hatuyataki. Na mimi nakwambieni, bahati mbaya sana, mie kiongozi kanichagua kwa ndo mwenyekiti wa timu ya ushindi wa mwaka 2020 hapa Zanzibar. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa ushindi mwaka 2015. Ushindi ulipatikana haujapatikana? Kwa hiyo nasema tena, kwa ujudi wa Mungu na 2020 ni mara mbili au tatu kuliko ile 2015. Lakini nasema wazi, sina muhali na mtu, sipendi mtu, sitaki mtu, nataka ushindi. Tukishashinda hapo, kama wanipenda na kupenda baada ya kushinda, kabla ya kushinda hakuna kupendana. Sawa sawa. Hasa kama ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni shoga yangu, I don't know. Hapa sasa tunasema ushindi tu. Kipengele cha mwanzo kabisa cha mtu ili awe candidate wa ubunge, uwakilishi, udiwani, awe hana kundi hata moja. Nafanya utafiti wangu maalum. Unafanya kundi lako, fomu yako natoa, naweka upande kule. Tumia nguvu zako zote sasa hivi wewe, tumia hela yako sasa hivi kutengeza kundi lako wewe. Wewe ni pweza, unaitegemea, unatengenezea moto mwenyewe. Una kundi lako, fomu yako nje naitoa. Sifa ya mwanzo ya mgombea ni kuwa awe hana kundi, kwa sababu kundi ndio sumu ya kuua chama chetu.
Hilo halikubaliki. Kama ni hai hapa, mwenye kundi bure asijifaharishe hapa, asipoteze wake, tunamtoa. Na tumeanza kuwachunguza tangu kwenye uchaguzi wa tawi mpaka leo wa mkoa, tutafika mpaka mbele, tutaandaa nani ana kundi, tunamtoa bwana, wala hakuna siri. Nitakwambia mbele ya umma huu, fulani bin fulani tumekutoa kwa sababu una kundi na kundi lako ni hili hapa.
Barabara.
Sawa kubwa, simenifahamu sana, kwa sababu tunataka tujenge chama madhubuti, na kwa sababu tunataka tujenge chama madhubuti, tunataka tuishinde CCM. CCM itaala chali na kifudifudi mwaka huu, hakuna salama. Kaa pweza atageuza kifudifudi, atageuza chali CCM mwaka huu. Sio tumeanza kimya, tuko kimya, mkafikiri kama hajamaa amekwisha. Tunafanya kazi zetu kisawasawa na tunafanya hesabu zetu kisawasawa, wala sisi hatushtuliwi na maneno ya jamaa jamaa. Maneno ya Lipumba huko, tunataka uwakilishi. Wewe wakilishi makusudi, mwakilishi wewe. Mwakilishi ni mimi, ndio nilipo certificate yangu. Ni wewe certificate umepewa wewe Lipumba. Umepewa certificate wewe. Wewe Lipumba nani kakupa certificate wewe? Certificate nitapewa mimi.
Aloshinda.
Kama kushtaki nitashtaki mimi, wewe umekuhusu nini? Nakwenda kushtaki wewe. Wewe unajua nini Zanzibar wewe?
Naam,
Mimi ndio nilopigania uwakilishi wa jimbo la Mtopepo. Na mimi ndio kwa certificate. Mimi ndio kushtaki. Huwezi kuniambia wewe nikashtaki mimi. Mimi nina hiari yangu mimi.
hapo hapo baba.
Wewe huna mwakilishi bwana hapa. Sisi tunaamini kama tuna wawakilishi
Naam,
na tunajua tunachokifanya. Sio tumeuza kimya mkafikiri kama sio tumelala. Hatujalala wala hatulali usiku na mchana hapa. Lengo moja tu, kuing'oa CCM madarakani, na lazima ing'oke.
insha Allah,
Sawa kubwa.
insha Allah.
Kwa hivyo ninachonasihi, hakuna mchezo hapa, hakuna kulala hapa. Chaguzi ziende kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu. Makundi yote yayayuke mara moja, hata ikundi hapa. Kazi ni moja tu. Sawa sawa kubwa. Tunakwenda kwenye uchaguzi, kuiondosha CCM madarakani na kuchukua serikali. Mambo yale ya kuwa tungojee, hakuna kungojea, hakuna hapa ni kuchukua tu. Wakubwa nyote mshirikiane, tuwe kitu kimoja. Huu ni wakati wa umoja, tuwe kitu kimoja, kwa sababu hapa tukianza kuwa makundi kundi tutashindwa mara moja. Lakini tukiwa kitu kimoja, sote wamoja, ushindi ni wetu kabisa kabisa. Wala mimi sina hofu wala sina wasiwasi. Ikipigwa kesho mimi najua tunashinda tu, wala sitaki muda wa matayarisho mimi. Na kama kabisa tumeshajitayarisha, tuko tayari. Sawa kubwa, tuko vipi? Tayari. Maanake sisi wapiga kura siku moja wapiga siku tatu kabla, halitushughulishi sisi hilo. Wapiga kura siku moja kabla, siku mbili kabla, tatu kabla, hata habari si hatuna, yote hashushi sisi. Maana katika ile tume hatuna si kamishna. Sisi hatuna haja kamishna. Sisi tunafanya na wewe mpiga kura basi, tunaenda kutaka wewe. Wewe mpiga kura ndio kutaka sisi. Isoka mpiga kura yupo, kesi imekwisha. Na msi maskhara au CCM wao huo uchaguzi wanauogopa kweli kweli, hawataki kuuona. Miaka mitano imekwisha, nini walichokifanya? Peke yao wapo, sio? Wanafanya nini? Hiyo ni kampeni tosha kwamba nyie tumekupeni miaka mitano hamna hata kimoja mlichokifanya. Au Dube ipo hapa? Dube ipo?
Basi ngojeni Singapore inakuja. Wakubwa na kuombeni mshirikiane, mshikamane, mwe kitu kimoja. Mfano uchaguzi huu naombea kila la kheri, Mungu ajalie uchaguzi wetu kwa salama, mwende kwa salama, tupate viongozi madhubuti wa kuja kuongoza chama chetu, ngome zote zi madhubuti, ili tuweze kuwa na kifua ya kuja kupambana na CCM 2020.